Bana, Disemba ndo hii, ni Disemba ambayo ni mwisho wa mwaka, lakini zawadi zinakuwa nyingi sana kipindi hichi. Kila mtu anatafuta zawadi ya kwenda kumpelekea rafiki yake, kaka yake, dada yake, mama yake, mpenzi wake, mke wake, mume wake. Kama unavyojua Disemba inakuwa ni Disemba ya vitu vingi sana, lakini funga mwaka. Lakini Vodacom imekuja na Shangwe Shangwena, hii promotion mpya hii kwa ajili ya zawadi, kumwaga zawadi kwa wateja wake. Na kama unavyojua ukiweza kutumia M-Pesa vizuri kwa vifurushi vya internet, data, SMS, basi wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao unaweza kupata pesa taslimu, ukapata MB, ukapata kila kitu, lakini pia ukapata gari ambazo zinashindwa. Kuna gari tano ambazo zinashindwa kupitia hii Shangwe Shangwena. Hii ni habari njema sana kwa Disemba hii. Mimi Yasini Ngitu naungana na Belege nyuma ya kamera kwenda kitaa kuangalia mashabiki wanachangamkiaje hii fursa Shangwe Shangwena, kwa sababu tunasikia zawadi zilizo humo sio za kitoto. Kikubwa zaidi ni kutumia M-Pesa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom, twende kitaa sasa. Huu ni msimu wa sikukuu na Shangwe Shangwena kutoka Vodacom inawajaza mazawadi kede kede wananchi mbalimbali. Na sasa hivi tuko hapa Namanga, tumekutana na mama mtilio. Unaitwa nani?
Naitwa Sweet Cow.
Sweet?
Sweet Cow.
Ah, hilo jina mbona kama la kishua sana.
Ndo jina langu. Jina langu ni Kauthar, lakini hilo ni jina langu la brand Sweet Cow.
Sweet Car.
Yes.
Okay, tusicheze na Sweet Car. Bana, Vodacom wametoa mazawadi kupitia Shangwe Shangwena. Shangwe Shangwena umewahi kuisikia popote?
Yeah, nimewahi kusikia kwenye TV.
Kwamba ni promotion kwamba wale watu ambao wanatumia M-Pesa kutoka Vodacom wanajazwa mazawadi, dakika, MB. Si ndio hivyo umesikia ama umesikiaje?
Ndo nimesikia hivyo hivyo, na mimi pia si mnajua ni memba wenu wa Vodacom, kwa hiyo vitu kama hivyo nakuwa najua.
Unatumia Vodacom kwa muda gani?
Sasa hivi ni mwaka wa 4.
Huu ni msimu wa sikukuu. Unadhani kwa nini Vodacom wameamua kuwajazeni mazawadi ukitumia M-Pesa?
Stella hapo imeshajieleza. Sikukuu unajua ni msimu wa furaha. Alafu ukiangalia Disemba, yani watu wengi tuko nyumbani, si unajua ni shangwe tu shangwe tu. Kwa hiyo nadhani wametumia hiyo opportunity kwa sababu watufurahishe sisi wanani wao, yani wateja wao, tufurahi msimu wetu wa kujidai. Vibe, shangwe kama nyinyi mnavyosema, kama rote hivyo yani.
Okay. Wewe kwenye M-Pesa ni kitu gani unaenjoy sana?
Mimi na enjoy sana katika pesa yangu kuhifadhi. Si unajua napenda sana, mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo nahifadhi hela yangu katika M-Pesa yangu, yani hela zangu nisipate shida sana, kwa sababu ninapokuwa na kitu kiganjani mambo yote yanaenda sawa. Si unajua sasa hivi imeturahisishia, simu ndio kila kitu. Kwa hiyo ninapotumia M-Pesa yani mimi moyo wangu unakuwa taradad kabisa.
Sasa nataka uniambie menu ya M-Pesa ikoje ili nikuzawadie shilingi 2000 kupitia M-Pesa. Sasa tunaendelea, hakuna kukaa, tunaendelea. Wewe utaniambia, mimi nataka niingie kwenye M-Pesa yangu, lakini wewe ndo unanisomea hapa. Fanya hivi, fanya hivi ili nikutumie wewe shilingi.
150 nyota 00 then leli okay.
Okay.
Alafu unaingia ndio unataka kutoa pesa au kuweka pesa?
Ndio nikutumie 2000.
Ah, unaingia katika kutuma pesa kwangu.
Yaani ukishafungua menu cha kwanza inakuja ni ukifungua tu menu panakuja tuma pesa. Kwa hiyo tumeingia namba moja tuma pesa. Tukitoka hapo tunaweka namba ya simu ama angalia kama muamala umeingia.
Ndio ambayo ni namba yangu. Hii hapa message, hii hapa nimetumiwa confirmed, hii hapa 2000.
Kwa hiyo kwanza sasa hivi utaingia kwenye menu ya M-Pesa, alafu utaanza kufanya manunuzi ili na wewe uingie kwenye hii kinyang'anyiro na upate mazawadi, au unasemaje?
Sawa. Huwaga naonaga draw hapa inapita. Sasa kwa sababu umeniwezesha hii 2000, leo naanza faster. Na mimi nipate hiyo pesa.
Yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Vodacom. Asante sana.
Yajayo yanafurahisha, upo tayari Vodacom.
Okay, yajayo yanafurahisha. Upo tayari?
Nipo tayari, nipo tayari.
Vodacom. Bana, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Vincent.
Vincent. Una Vincent nani? Hebu malizia.
Vincent Stamili Salimu.
Unaishi wapi? Unafanya biashara zako wapi?
Naishi Sinza, nafanya kazi Msasani.
Sana. Biashara gani?
Ya chipsi.
Okay. Unatumia mtandao wa Vodacom?
Ndio, ndio.
Kuna issue tunasikia inaitwa Shangwe Shangwena. Umewahi kuisikia hiyo?
Nimesikia sikia sana.
Ni nini hiyo?
Hayo ni mambo ya Vodacom ya shangwe shangwe na
Shangwe Shangwena. Okay, labda tunikupe taarifa. Shangwe Shangwena ni promotion mpya ya Vodacom ambayo kupitia M-Pesa yako wewe unaiondokea na zawadi kede kede.
Sawa.
Yaani ukinunua bando ya labda ya internet, ukinunua bando labda ya kupiga ama SMS ama dakika ama unapata na cha ziada zaidi, yani unapata zawadi msimu wa sikukuu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unadhani kwa nini msimu huu wa sikukuu Vodacom wameamua kuja na zawadi?
Labda ni kwa ajili ya kutufurahisha wateja wake. Kitu kama hicho.
Kwa nini unadhani kwa nini Voda anataka kufurahisha wewe?
Ili kwa sababu mimi ni mteja wake. Ndio maana kama hivyo wanatufurahisha kama hivyo, kwa sababu unajua ni vizuri kumjali mteja wako.
Mteja wako. Kwa hiyo unayompenda unamjali.
Ndio.
Wewe umeshaandaa zawadi ya mpenzi wako?
Bado.
Ha?
Bado.
Kwa hiyo Voda anakujali wewe kuliko unavyomjali mpenzi wako.
Sasa si ndo maandalizi?
Ndio maandalizi haya kwa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe shangwe shangwe imekukumbusha pia kuanza kufanya jambo kwa mpenzi wako.
Ndio. Ndio.
Ha? Okay. Sasa ni kitu gani ndani ya M-Pesa unakienjoy sana?
Kwenye M-Pesa bwana, kama nikimtumia mtu hela au nikitoa hela dogo pale, kuna dakika napewa za kupiga Voda Voda.
Mambo ya shangwe shangwe na.
Ndio.
Sasa nataka unieleze menu ya M-Pesa ikoje? Namba yako unayo kichwani?
Ipo.
Sasa ukikosea imekula kwako.
Sawa.
Sawa? Yajayo yanafurahisha.
Ndio.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Vodacom.
Vodacom.
Sasa naomba unieleze menu ikoje. Na nataka niingie.
Ya Vodacom. Nyota 150 nyota 00 reli.
Sasa naomba usinitajie jina lako. Sawa? Mimi nataka kamera au mashabiki waseme kweli ni wewe, afu bado utatutajia kama ni wewe kweli. Sasa ndugu yetu nataka tutajie jina lake kama ndo hili ambao amesajilia line yake, ili tumalizie huu muamala uende kwa ndugu yetu hapa. Jina ni nani?
Vincent Stamili Salimu.
Okay, yajayo yanafurahisha.
Sawa.
Uko tayari?
Niko tayari, niko tayari.
Vodacom bana, jina lako ndo hilo kweli na pesa ndo imetumwa hivyo.
Sawa. Nimetuma.
Shukrani sana.
Nashukuru sana
Una lipi la kuambia Vodacom?
Vodacom, nawapongeza na nitazidi kuitumia Voda maisha yangu yote.
Kwa majina naitwa Matthew Moses Barnabas, ila kwa eneo langu la kazi hapa Namanga Msasani naitwa Edi.
Edi.
Ndio.
Bwana, kuna issue bwana naisikia sikia inaitwa shangwe shangwena. Unaifahamu?
Sio bwana, hiyo kitu naisikia sana kwenye maredio nini, hiyo ni promotion kutoka Vodacom. Mpango mzima.
Unabidi ufanyeje ili na wewe uwe miongoni mwa wanufaika?
Hii ni promotion ambayo ni kutoka Vodacom ambayo inawapa nafasi wateja wake kuweza kuitumia pale wanaponunua vifurushi kutoka mtandao wa Vodacom, ambapo ndo kama mteja unaponunua kifurushi basi wanakujaza, wanakupa nyongeza ya lile ulionunua kama zawadi.
Kama zawadi. Sasa unanunua vifurushi kwa njia gani?
Kwa M-Pesa. Kwa sana sana mimi natumiaga dakika na internet. Kwa huwa
Lakini sasa shangwe shangwena wapo sana kwenye M-Pesa.
sawa sawa. Kwa M-Pesa huwa natumia sana kununua dakika. Ndo huwa natumia sana kununua hiyo vitu.
Una muda gani unatumia M-Pesa?
M-Pesa mpaka sasa hivi nina muda kama miezi 6. Ndio.
Na nini umegundua kwenye M-Pesa kipindi hicho unachokifanya?
Kiukweli nashukuru sana muda mwingi na tangia nimejiunga na Vodacom nimeona mtandao ukiwa na kasi zaidi, na pia katika vifurushi vyao ni vifurushi ambavyo vina nafuu sana kwa wateja wake. Kwa hiyo kwa jambo hilo nawapa pongezi sana M-Pesa. Na pia Vodacom kwa ujumla wanajitahidi sana katika hilo.
Unadhani kwa nini msimu wa sikukuu wamewaletea zawadi?
Msimu wa sikukuu nadhani Vodacom wamefanya hilo ili mradi kuweka karibu wateja wake na mtandao, na pia kuweka na kujijengea nafasi kwa wateja wao kama wanatuthamini, na pia na sisi tuendelee kuwathamini katika kujiunga na vifurushi. Ni hivyo.
Kwani unayemthamini lazima umpe zawadi?
Ndio, lazima mtu unayemthamini unampa zawadi. Ndio maana nikasema mtandao wa Vodacom unathamini uwepo wetu na sisi tunathamini uwepo wao kama mtandao ambao unatuwezesha kufanya miamala na pia kutuwezesha katika mawasiliano baina na watu wengine ambao wako mikoani na ndani ya jiji.
Wewe umeshatoa zawadi kwa unaowathamini?
Mpaka sasa nipo katika maandalizi kwa sababu ndo tunaelekea huko katika msimu wa Christmas na msimu wa kuzawadiana baina ya mmoja na mwingine. Kwa hiyo mimi kama mimi ndipo katika maandalizi ya kuandalia zawadi kwa ajili ya mama yangu na pia kwa ajili ya mpenzi wangu. Sawa.
Tumia njia gani? M-Pesa itahusika kidogo ama haihusiki?
M-Pesa lazima itahusika kwa sababu inabidi nimwezeshe mpenzi wangu katika mawasiliano ili tuweze tuwasiliane kwa uzuri, na pia kwa ajili ya wazazi wangu ambao wapo mkoani Tanga na ambao naweza nikawasiliana nao. Kwa hiyo lazima nitawezesha.
Okay.
Sawa.
Sasa sisi tunataka tukuzawadie shilingi 2000 kupitia M-Pesa yako ili Mchakato uanze mapema sasa.
Sawa sawa.
Kama zile sim zile ziite bana, oya mchongo tuma kwenye M-Pesa huku bana hivi unajua zile. Ama unasemaje? Sasa nataka unitajie menu ya M-Pesa ili niingie nikutumie 2000.
Kabisa kabisa. Okay.
Yaani tuna boost account kwanza ichangamke changamke ili ukajaze mapesa, utume, ununue vifurushi, bando, uperuzi, uingie WhatsApp na wapi, kila jambo ufanye kupitia M-Pesa.
Sawa. Kabisa. Na pia itawezesha pia sisi kwa wafanyabiashara wa Mr. WhatsApp Chips hapa kuwasiliana na wateja wetu pale wateja wanapotoa oda zao, imali tuwasiliane nao kuwafikisha bana, mzigo wako umepata, chakula umepata. Kwa hiyo itatusaidia sana kwa sisi wafanyabiashara.
Sasa naomba basi niingiaje M-Pesa sasa ili nikutumie shilingi 2000.
Ukitaka menu ya M-Pesa ni nyota 150 nyota 00 leli. Hapo hapo unabonyeza okay hapo.
Ah, okay.
Sawa sawa.
Nataka nikutumie pesa, si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Sasa jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Matthew Moses Barnabas, ndio jina ambalo nimejisajilia, Matthew Moses Msuya pia.
Ah, okay. Ndio umesajili hivyo, una uhakika?
Ndo hilo.
Nani?
Matthew Moses Msuya.
Ah, ni kweli basi. Ngoja tukumalizie muamala. Umeona huku hakuna kukosea kosea, au unasemaje?
Hakuna kukosea, Vodacom ni babu kubwa.
Nimethibitisha kabla sijafanyaje?
Kabla hujatuma.
Basi kama ni wewe basi tayari ndio nakutumia sasa Bongo5.
Sawa.
Okay, Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Nipo tayari.
Vodacom.
Vodacom nipo tayari.
Bana kuna issue ya shangwe shangwena. Umewahi kuisikia hiyo?
Ya, naisikia.
Ni nini?
Hiyo ni ofa ya vifurushi. Ya, ambavyo na ukinunua muda wa maongezi au bando unaletewa, hiyo ni ofa kwa ajili ya kutoka Vodacom.
Kutoka wapi? Ah, kumbe Vodacom.
Ya, Vodacom.
Unadhani kwa nini ni msimu huu wa sikukuu wao wameamua kuwapa zawadi?
Kutokana na kwamba Vodacom ni mtandao wa siku nyingi na tunautumia sana, inawezekana wametuletea ofa ili tuweze kuenjoy sisi watumiaji wa Vodacom. Ndio.
Ni upendo tu ama ni nini?
Ya, ni upendo tu kwa sababu ni ya siku nyingi kweli Vodacom ndio tumeanza kutumia.
Okay.
Ya.
Wewe msimu wa sikukuu umeshatoa zawadi wewe?
Zawadi bwana, ndio tupo kwenye harakati, ndio Boxing Day zinaandaliwa.
Ah. Lakini mbona Vodacom wamewahi sana hivi?
Ili watupe muda mzuri wa kujiandaa.
Ah.
Ya.
Wewe kumbe ukiingia kwenye shangwe shangwena pale utapata hata pesa ya kufanya fanya mazawadi kule.
Ya, inawezekana.
Sababu M-Pesa ndio M-Pesa baba.
Pesa ni M-Pesa ndio.
Ah. Kwa hiyo miamala inaruka hivi.
Vizuri mno. Hata hapa nimekuja kula chips kwa Mr. WhatsApp na kula nalipa kwa M-Pesa.
Ah. Ah. M-Pesa ni M-Pesa.
Pesa ni M-Pesa ndio.
Okay. Sasa kuna zawadi nyingi zinatolewa sasa hivi. Wewe ni kitu gani cha pekee unakienjoy sana ukiwa na M-Pesa?
Kitu cha pekee ni kununua muda wa maongezi kwa sababu mimi natumia simu ya kawaida, nanunua muda wa maongezi, napewa dakika kibao na SMS, basi na enjoy. Yeah.
Okay. Labda usalama ukoje kwenye M-Pesa?
Upo vizuri sana. Ni miaka mingi natumia M-Pesa, haijawahi kuniletea shida yoyote. Yeah, ipo vizuri. Gharama zake ni nzuri, makato ya kawaida na enjoy. Menu M-Pesa nyota 150 nyota 00 leli.
Tunaomba utajie jina lako.
Jina langu ni Shaibu Abdalla Ali Rubea.
Nani?
Shaibu Abdalla Ali Rubea.
Na uhakika?
Kabisa.
Ndio namba ulionitajia hiyo.
Ndio.
Okay, kweli wewe ni mtumiaji wa Vodacom na tutakuzawadia shilingi 2000 kwenda M-Pesa ili uendelee kuchangamkia shangwe shangwena. Hii 2000 ndio kufanya nini wewe?
Hiyo 2000 tanunua muda wa maongezi tu kama kawaida, niendelee kufanya mipango mingine. Yeah.
Okay.
Naitwa Saidi Mohamed Ali. Ni mkazi wa Msasani.
Vodacom wamekuja na shangwe shangwena. Bonge la shangwe msimu huu wa sikukuu. Hii issue umeisikia?
Ndiyo nimesikia.
Ni nini labda unaweza?
Ni kufanya muamala kwa ajili ya kupata kununua labda umeme, luku, kulipia maji na kadhalika, kununua bando, kutumia kwenye M-Pesa. Yote inafanya.
Alafu wewe unapata nini?
Kuna bonus unapata pia. Kuna bonus unapata.
Kubwa kweli?
Ni kweli kubwa.
Na si kuna paka ndinga.
Hata pesa unaweza kupata, gari, unaona hiyo ipo.
Unadhani kwa nini Voda wanafanya vitu kama hivi kwa ajili yenu?
Ni kwa ajili ya msimu wa sikukuu. Kwa ajili ya msimu wa sikukuu, kwa kuboresha zaidi mtandao wa Vodacom na pamoja na wananchi ambao tulikuwa tunatumia mtandao wa Vodacom, na ningependa kuwashauri pia watu wengi sana watumie mtandao wa Vodacom, uko vizuri zaidi.
Wewe tayari umeshampa mpenzi wako zawadi ya sikukuu?
Bado.
Sasa Vodacom wanaanza, yani wanaanza kukupa zawadi kabla mpenzi wako hivi. Yaani maana Vodacom anakupenda kuliko unavyopenda mpenzi wako.
Itabidi nijitahidi. Itabidi nijitahidi nifanye hivyo ili nimtafutie zawadi ya Christmas.
Basi waambie Vodacom mmenikumbusha na mimi kwenda kumpatia mpenzi wangu zawadi ya sikukuu.
Vodacom imenikumbusha kwa kwenda kumpatia mpenzi wangu zawadi ya sikukuu. Ndio.
Kwa hiyo Kabisa.
Naenda kumpa. Kabisa.
Wamekukumbusha wewe.
Ndio, wamenikumbusha Vodacom.
Mshikaji, sikukuu nataka ipite hivi ndugu yangu hujatoa zawadi kweli?
Unajua lazima uanze kujipanga kwanza kwa sababu na kama Voda wametoka, wamejitokeza kwa kutoa zawadi kwa wananchi, ni vizuri wewe shangwe shangwena iko vizuri.
Iko vizuri. Ya Joe anafurahisha.
Yaja anafurahisha.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Vodacom. Okay, unaitwa nani wewe?
Naitwa Batuli Mgaya.
Batuli Mgaya, unafanya shughuli gani?
Mimi ni mjasiriamali, nauza juisi fresh na manga Edo chips.
Okay, wapi? Bana, kuna issue inazungumzwa sana hivi. Shangwe shangwena. Umewahi kuisikia issue?
Shaisikia shangwe shangwena.
Ni nini?
Yaani ni ofa ya Vodacom, unapata GB, unapata SMS, unapata muda wa maongezi.
Okay. Ukifanyeje unapata hiyo?
Ukiweka muda wa maongezi
Kutumia nini?
M-Pesa.
Ah, okay. Kwa hiyo mchawi ni nini?
Mchai hapo ni M-Pesa.
Wewe
Ukinunua yani kupitia M-Pesa. Ndio unapata hivyo.
una muda gani unatumia huduma ya M-Pesa?
Muda mrefu. Sikosei kama mwaka wa 4 au wa 5. Yani nilivyosajili nisajili na M-Pesa hapo hapo.
Kitu gani cha pekee sana kipo M-Pesa?
Nafikiri ni hiyo ofa ambayo imewekwa, ukinunua kupitia M-Pesa unapata huo muda wa maongezi ambao zaidi, na sasa hivi imebadilika, maana mwanzo haikuwa hivyo. Mwanzo kulikuwa na changamoto kuhusiana na bando, kuhusiana na vitu vingi. Lakini sasa hivi imebadilika, kwa hiyo kuna ofa kama hizo za shangwe shangwena.
Shangwe shangwena ndo mchongo wa mjini kutoka Vodacom bana. Jembe, mambo ni aje?
Safi kiongozi wangu.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Miraji Alfani Saidi Shembilu.
Shambele. Okay, bana wewe unatumia Vodacom?
Mimi natumia Vodacom kabisa kabisa.
Kabisa. Shangwe shangwena ni nini wewe?
Shangwe shangwena hii bana imetokea Vodacom, na hizi kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wao au wateja wao. Bana.
Okay. Kwa ukifanya sasa hivi kupitia M-Pesa, kama ulikuwa hujui nikupe tu taarifa.
Ya. Ndio. Sawa sawa.
Shangwe shangwena kwamba ukinunua chochote kupitia M-Pesa wanakujaza minoti, wanakujaza MB, dakika pamoja na SMS, lakini pia kuna magari matano yapo pale yanasubiria watu tu kama nyie.
Safi sana. Safi sana. Safi sana. Da, vizuri.
Wewe unaionaje hii?
Hii bana ni nzuri sana. Na pia itaongeza wateja wa Vodacom. Watu wengi wanapenda kutumia Vodacom hususani kwa kufanya miamala, mawasiliano ni nzuri, na pia wale wenye mabando nasikia Vodacom inasoma kwa haraka sana pia.
Yaani inakaa.
Ina kasi ya nguvu sana.
Sasa Jembe, Vodacom bana wametoa shangwe shangwena kwa ajili ya zawadi msimu wa sikukuu.
Na
Hii inamaanisha nini?
sawa sawa. Da, wanipa zawadi kwa ajili ya kunifurahisha niendelee kutumia Vodacom. Mtandao mzuri sana. Yeah.
Wewe umeshaandaa zawadi yote kwa mwenzako? Kwa sababu
Kwa mwenzangu bana Vodacom watakuwa kama ndio wananikumbusha. Niandae zawadi.
au utamtumia pale M-Pesa na yeye aanze kupata mazawadi.
Bana. Mimi nitamtumia apate mazawadi.
Msimu wa sikukuu.
Bana. Msimu wa sikukuu kweli atafurahi kama anavyonifurahisha Vodacom.
Okay. Sasa nataka niingie kwenye menu ya M-Pesa ili niweze kukupa zawadi ya shilingi 2000. Sasa naomba unielekeze ili niingie nikupe zawadi, kwa sababu hata mimi pia bana nataka zawadi.
Sawa sawa.
Ndio maana mimi natumia miamala hii kuja kwenu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa naomba unipe menu yani.
Sawa. Hapo bana ni nyota 150 nyota 00 leli, unabonyeza okay.
Sasa tunataka kamera yetu izoom hapa, alafu ututajie jina lako, wewe ni nani, ili tumalize muamala uende, ili na wewe sasa M-Pesa yako ianze kuchangamka sasa hivi, uchangamkie zawadi.
Sawa.
Zawadi ni nyingi kama ulivyosikia.
Safi sana, safi sana.
Lakini pia umesema unaenda kumboost wale unaowapenda wale msimu wa sikukuu.
Safi.
Okay.
Safi sana.
Hebu zoom mpaka utajie jina lako. Jina ni nani jina lako?
Jina langu ni Miraji Alfani Saidi Shembilu.
Okay, nadhani ndo kama lilivyo. Kwa hiyo sisi tunamalizia tu muamala uende.
Safi sana.